Kikosi uwanjani.
Tunao vijana makini sana wa Pathfinder ndio hao wanaorejea uwanjani. Mbarikiwe sana.
Atiz. Wapiga picha, ninaomba muwe nje kidogo ya uwanja, wajipange watoto wangu, maana tuna muda mchache. Cover. Kick out. Cover. Atiz. Atiz. What?
Kupitia njia ya Kutoka nikamkuta Malawi akiandika hesabu za Kumbukumbu la Torati. Wakati huo Yoshua akichukua uamuzi wa kwenda kumtembelea Ruthu. Njiani alikutana na mapacha wawili, wa kwanza Samueli na wa pili Samueli. Samueli mdogo akauliza, nchi ina wafalme wangapi? Samueli mkubwa akajibu, nchi ina wafalme wawili. Mfalme wa kwanza akauliza, Mambo ya Nyakati wa kwanza na Mambo ya Nyakati wa pili wanaendeleaje? Mfalme wa pili akajibu, nenda ukamuulize Ezra, Nehemia na Esta. Wakileta mgomo, nenda ukamuulize Babu Ayubu na Bibi Zaburi. Bibi Zaburi akaniambia mithali za Mhubiri na kuniimbia wimbo ulio bora wa Isaya unaomuhusu Yeremia akifanya maombolezo. Ezekieli akamuona Danieli kwenye tundu la simba, akamuuliza Hosea na Yoeli, mbona simba hawamli? Amosi akajibu, Danieli ni mtumishi wa Mungu. Obadia akacheka alipomuona Yona akitapikwa na samaki mkubwa nyangumi. Mika na Naumu wakamuuliza Yona, ulilala kwenye matumbo ya samaki? Mjomba Habakuki na shangazi Sefania wakamwambia, msimletee mzaa. Yona akamtuma Mathayo amletee malaki yake kwa Mathayo mtoza ushuru.
Wali tu.
Ndio.
Hakuna matunda.
Matunda hapa, ngoja pate Biblia.
Karatasi.
Kuna matunda yakawa na matunda ya kimwili.
Kuna nini kinachoendelea hapa? Ha?
Tunajadili kuhusu matunda.
Nani anayeyaulizia?
Huyu jamaa anawezekana hajaa matunda nyumbani kwake.
Inawezekana ana njaa, mpatie kama yapo.
Matunda hapo, ngoja tu tujadili kwa kuhusu matunda.
Mshiriki, hebu niambie matunda matano yasiyo na mbegu kwa ndani. Madam amepata?
Hajapata, ndio.
Matano yasiyo na mbegu.
Mada hapa ni kuzungumzia matunda ya shetani. Tunda la kwanza la shetani ni uasherati. Tunda la pili la shetani ni uchafu. Tunda la tatu la shetani ufisadi. Tunda la nne la shetani ibada za sanamu, na tunda la tano la shetani ni uchawi.
Tunda la sita la shetani uadui. La saba ugomvi. La nane wivu. La tisa hasira. La 10 fitina.
Tunda fakara. Tunda la 12 uzushi. Tunda la 13 usuda. Tunda la 14 ulevi. Tunda la 15 ulafi.
Basi tuko na mgeni wetu hapa, yeye atajaribu kutuelezea matunda ya kiroho.
Tunda la kwanza upendo. Tunda la pili furaha. Tunda la tatu amani. Tunda la nne uvumilivu. Tunda la sita, tunda la tano utu wema. Tunda la sita kiasi. Tunda la sita.
Tunda la kwanza upendo, tunda la pili furaha, tunda la tatu amani, tunda la nne uvumilivu, tunda la tano utu wema, tunda la sita fadhili, tunda la saba uaminifu, tunda la nane upole, tunda la tisa kiasi. Hayo ndo matunda ya kiroho.